Gavana kwanza hebu hata simama hapo hivyo. Nataka unieleze kwa hii nyumba, kati ya mimi na Kelly unachagua kuishi na nani kwa hii nyumba? Juu mimi sipendi maneno yenye yanaendelea kwa hii nyumba. Kelly amefanya nyumba yangu imekuwa sijui niite lodging ama nini. Kila siku wanawake wanakuja hapa ndani. Leo huyu anakuja wa crop top, kesho mwingine anakuja. Unachagua saa hii mimi ama brother yangu? Chagua.
Mama Angel, sasa mimi natoka job hata nimechoka hata. Okay, nini shida inakuwa gani tena?
Wasichana. Kwani Kelly kuna kitu tunaulizanaga naye kwa hii nyumba? Si ni wasichana? Unachagua juu kila siku nikiongea unakuanga saidi yake. Oh, sijui wachana na brother yako sijui nini. Uchague saa hii. Nibebe vitu zangu nitoke uishi na Kelly. Sitaki ujinga wako mimi.
So tena okay, unajua mimi siwezi ambia ndugu yako atoke. Si sasa nitamwambia nitaanza aje?
Na mimi nikimfukuza wewe unakataa. Si mimi nikimfukuza hapa unaingilianga hiyo maneno. Uchague either ni huyo kijana ama ni mimi ndo bibi yako.
Sasa ai, hata ndio huyu mko.
Mm.
Ni aje boss?
Poa sana.
Kwani kuna nini tena nasikia bado sijui Mama Angel na.
Gavana, I think mimi nafikiri mimi nishachoka.
Kunishinda.
Si utulie kwanza.
Nikitoka hapa sana.
Mm.
Si juzi nimekupakia gari nikwambia kwamba nitaenda sports house kidogo.
Mm.
Sasa kuna huyu msichana wa jirani huyu Stacy. Pia nafikiri wanaenda Stacy mmoja tu huyu.
Oh, huyu Stacy huyu
Pia wanaenda sports house. So akaniambia jana fanya hivi, kama mnaenda twende na yeye. Badala ya kulipa mafea huko nimpatie lift twende na yeye.
Umpe lift. Eh.
So nikamwambia jana yeye arauke hapa mapema sababu nitatoka asubuhi.
Mhm. Mm.
So alikuja akafika kwanza, akaambiwa kwanza siko. Nilikuwa huko juu. Akaambiwa siko. Kidogo mimi nashuka. Ananiambia sijui na watoto, namdanganya, nimewacha watoto nyumbani. Namuuliza nani amekwambia na watoto? Mama Angel ameshamwambia mimi na watoto. Sasa hiyo ndo tumevurugana hapa nini sijui nini vitu kibao. Mimi naona nishachoka bana.
Hata, okay, Mama Angel, unajua sometimes nakuwa hard.
Nilijua tu. Nilijua tu kama utasikiza usaidi na huyu kinyangarika huyu. Ati wewe mama mimi ndo nakuanga mjinga wako. Eh?
Sometimes nakuanga hard.
Waacha kuniambia maneno same times, wacha hata kunishika.
Unajua vitu zingine ni kukaa chini na huyu ni mtu mkubwa. Na sometimes anaweza tangulia na marafiki. Au kwani nataka hata ndugu yako asikuwe na marafiki hapa?
Atembelewe na marafiki kwa nyumba yake, si hapa kwa nyumba yangu.
Gavana,
Hawa wa marafiki ende naye kwa nyumba yake.
nafikiri kitu tunaweza kufanya gavana ni kitu rahisi. Sitaki nikae hapa nionekane.
Saizi ameshukisha chini sauti anajifanya pastor.
Sitaki tukae hapa nionekane kama nakuharibia nyumba, sijui nini nini kuja naanza
Ah, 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 ah,
Unaharibu nyumba.
kuvuruga.
ah,
Mimi mniache niende nikae maisha
Unataka kuvunja ndoa yangu.
ah.
yangu.
Mko. Hakuna nyumba yenye unaharibu hapa. Okay, fanya hivi Mama Angel, hebu panda huko juu. Mimi nikaa hapa tuongee na Mungu. Hebu panda huko juu.
Napanda huko juu lakini udecide.
Panda huko juu. Panda juu. Nimekwambia panda huko juu tuongee.
Napanda huko juu lakini udecide. Uamue kama ni huyu mtu ama ni mimi. Na hii masikio yake kama kipepete.
Mko. Acha nikwambie kitu moja. Huyu Mama Angel umuelewe yake. Sijui shida yake ni gani, but imagine hiyo maneno anaongea hiyo vitu yote hiyo kelele anapiga hata hakuna kitu haina hata haina effect yoyote.
Sasa unajua shida ni moja tu.
Yeye ni makelele tu. Mm.
Shida kama tungekuwa tunaongea hapa tu ndani inaishia hapa sawa. Lakini sasa kama imeanza kufika mara jirani ashaambiwa, sijui nani ashaambiwa. Unajua? Hapo ndo mimi nina shida sasa.
Najua unajua huyu sister yako mimi nimemzoea hivyo. Unajua yeye anapiga kelele alafu anarudi huko juu analala anatulia. Sijui ni kama anafurahianga, sijui ni kama akishapiga kelele anakuwa happy. So hata juzi juzi hapa mwende huyu msichana wa kazi huyu. Tukimwandika alikuwa anakuja kila siku kwangu akilia. Oh boss, sijui Mama Angel sijui ameniambia nini sijui. Nikamwambia hii maneno yake haina effect. Wewe wacha tu aongee, apige kelele yake, akutusi, afanye nini, akimaliza atapanda huko juu na alale na hiyo maneno iishi. Kutokea siku naona mwende siku hizi anakaa na amani. Kwa nini? Kwa sababu anamuignore. Wewe pia jaribu tu kumuignore.
Unajua sasa bwana, hii imekuwa shida kila siku, mara sijui nini, kesho kuna nini, kesho kutwa.
Unajua mimi kitu najaribu ku
So mimi nilikuwa hata nafikiria kama nitahama nitafute nyumba huko na nikae mahali tu nitulie yani.
Hakuna mahali penye unaenda na hakuna nyumba unaharibu mko. Kitu utafanya ni hivi. Sasa hivi unajua ndio venye umepata kazi, umepata nini, si ulikuwa umeanza kujenga nyumba kwa nyumba yako nyumbani Simba.
Yeah.
So mimi kitu nataka umalizane kwanza na hiyo mradi yako nyumbani. Ukimaliza sasa ndio unaweza toka uanze kulipa bills zako. Sasa hizi ukienda ukitoka hapa uje pesa ungetumana huko mabati mara nini tena unaanza tena uanze kufanya nini? Uanze tena kulipa rent. Haitakuwa sawa. Jutia makelele tu ya sister yako. Wewe malizana na mradi, ukimaliza mradi mimi mwenyewe ndo nitakuchukulia nyumba nikulipie miezi 3. Sawa? Acha mimi nipande huko juu niongee naye kidogo unajua.
Sawa. Sawa, shukrani.
Huyu anapigaga kelele kila na hata hakuna mahali penye anaweza enda.
Sawa sawa, haina shida.
Kila siku anasema oh, mimi naenda kwetu, narudi kwetu. Mimi namwangalia tu.
Juu unajua hakuna mahali penye hata nikimwambia atoka aende kwa haezi enda huyu.
Huyu bwana hata kama ni dadangu huyu ni pasua kichwa.